So hii umsemi simuone huruma, sijui kama nyuma muone huruma hii kuharasiwa na unmarked vehicles.
Hiyo kuharasiwa na madinga. You guy, mimi namuonea huruma. Jamii ameshakula do yangu. Ameshakula do ya mother you guy, so lazima nimuonee huruma.
Oh, school fees.
Sikuelewi.
Ila ile na Maina Wanjigi.
Oh.
Si nilikuwa Maina Wanjigi secondary.
Hiyo ni ya budake hicho.
Ah, you guy. Si alikula Cerelac akiwa mtoi you guy.
Ji yako.
Juu yangu jo. Hata nilikuwa nataka kumwandikia kwa mtandao.
Mm.
Mwambie Jimmy Wanjigi, you owe me. We paid you a lot of money and I failed.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So kuna vile SAKAJA aliend up amehave meeting na wakulima, traders, market traders, alafu wakabaki wameamua watarelocate.
Mm.
So inamaanisha no more marikiti, si ndio?
Mm.
Wakulima ni marikiti.
Marikiti Market.
So hii marikiti inapelekwa wapi?
Kangundo Road.
Yeah.
Kangundo.
Huko nini?
Kangundo Road, umo, meshikana umo.
Umo. From Tao.
Kuna market ilitengenezagwa hiyo area na Sonko.
Mm.
Lakini imekuwa iko tu hivyo.
Sasa nikiwa katikati ya tao nisema nataka kukula mboga, naenda wapi?
Unaona hadi Freetown.
Mpaka hiyo area you guy. Mpaka hiyo area. So watu wa Kangemi
Moje.
Mm.
watabuy sukuma expect kuliko watu wa Mathare. Juu ya fare.
Ah, sukuma ikae.
Kwenda.
Si uongo. Sisi zitakuwa zinakamuko.
Mm.
And then sa raya za Kangemi zinakujia hu.
Mm.
So zinapeleka tena mpaka Kange. So itakuwa expect.
Yo jo, sijui ametuamuliaje, but yo strike, I think wewe ndio unasema vile ku strike.
Kustrike you guy, nilicheki raya zangu za Central you guy, zilikuwa zimeamka mapema siku ya strike. Walikuwa wameambiana the previous day. Sasa wasapere wajui kupanga maandamano. So walikuwa tu hapo kwa market. Kesho tunaingia hapa saa 10. Tunataka kuandamana huku baya.
Rosio tene.
Makanjo kasikia you guy, walipata wamengojewa tu.
Yeah.
4 AM. Yeah.
Sasa nani aliambiana sasa? Nani aliambiana? You guy, walitolewa teke jo. Walitolewa teke ingine. Kuna raya I think ni ya kuuza vitunguu. Ilikuwa mimi siwezi enda Kangundo Road. Afadhali tukufia hapa. You guy alikuwa anatolewa teke, anasema wateja wake wote, apparently amekaa hapo zaidi ya miaka 10.
But hiyo ni make sense jo. Yaani hiyo si ni kuwamalizia tu biz.
Ni kuwamalizia biz.
Hiyo afadhali tu ende tu ocha.
Alafu unajua ni wasee, kuna area
Ni kuwamalizia biz kabisa. And then umo pia. Umo, juu marikiti, kitu moja na kuangana marikiti ni jam. Sababu gari zikiingia, lazima zitolewe mizigo.
Yeah.
Kwa hizo madania, kunde, whatever.
So zinawekaga traffic hapo you guys lase.
Yeah.
Mm.
Zinawekaga traffic mbaya. That's why lazima ulete gari around 3, 4, 5 before 6. So hapo hivyo raya za umo, manze na wahurumia jo.
Mm.
Watakuwa hapo traffic itakuwa inaisha kitu kaa saa 2 asubuhi.
Kosi, wacha ndio na try kucheki jo.
Kuna
Jo. The nini over the country's decision, county's decision to relocate them to Kangundo Road Market. Hii iko wapi? Uko sure iko huko?
Iko hapo hivyo.
Umo?
Iko hapo umo.
Yeah.
Kuna hiyo area inaitwa Caltex, iko hapo hivyo.
Yeah. Shit. Okay.
Iko hapo umo, you got.
Nilisikia watu wana try ku decongest Nairobi.
Mm.
Cause that
So the first casualties ni watu wa Marikiti. Marikiti. Unajua si mimi nikigrow up ni nilikuwa naona those success stories.
And then
Madhe alikuwa anaenda Marikiti, Marikiti, watu wamefundishwa Marikiti. Oh, what? Kuna area fulani inaitwa Gikoni.
Yeah.
Hiyo ndio ina supply most areas nini, greens.
Yeah.
Hiyo area, ukienda mchana hakuna watu. Usiku sasa ndio wanakuanga kwa mashamba. Saa hii ndio wanaamka. Hizo vitu zinatoka kwa farm because they need to be fresh.
Hey, cause
They need to be fresh zikifika. So around, so una imagine kuna hizo matrucks kutoka hizo area ya mtaa, hiyo place inaitwa Gikoni.
vile mnasema hivyo jo.
So una imagine msee ameamka 5 AM jo. Alafu apate maandamano. Unajua pale ni upate umengojewa. Unajua pale ni unashukanga na ngunia yako jo. Na hizo vitu for you to make sense. Mi nishai try nini, nishai try kupanda kunde yuka. Nikagundua kumbe yuka.
Yeah.
Niliuliza zishaanza kuwa papo, kuna vile zinaenda green tena. Nikaambiwa hizo pea ng'ombe jo. Na nilikuwa narauka hapo time ya COVID, nilikuwa narauka hapo daily you guys, daily 3 months daily.
Hata sina ile nini ya stima ya kumwagilia maji.
Yeah.
Nimechimba kisima jo.
Yeah.
So I understand.
Yeah, 'cause mimi at this rate nita understand one day nikienda Kangundo Road
Yeah.
Mm.
alafu nikuwe robbed, alafu after kurobiwa naenda kwa police station, uligongwa na nini?
Mm.
Waliniwekelea tu cabbage moja kwa kichwa. 'Cause ukienda na stock huko hautauza. Kwa
Mm.
Eh?
Hautauza.
ulikuwa unauza cabbage 10 CBD,
Mm.
Mm.
hakuna vile utauza cabbage 10 hiyo place.
Umo.
Yeah.
Hawezi, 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 hawezi.
Yeah, so
And then unajua Marikiti na Muthurwa ni market mbili zimeshikana, lakini moja inatoka moja itoki. So beef jana kulingana vile nilifuata, hizo raya zinasema raya za Muthurwa hazitolewi. Ni hao ndo wanatolewa.
Oh.
Mm.
So nasema sasa watu wa Muthurwa si wanauza carrot. Sasa mbona sisi sasa tunapelekwa huko nao na so apparently raya za Muthurwa market, juu kuna market bado hapo Muthurwa,
Mm.
Yeah.
Yeah.
zitabaki. But sasa kama uko ndani ya marikiti,
Mm.
Mm.
we lazima tu kanyange kubwa kubwa.
Hey, itakuwa serious.
And then pia crime inaenda kuongezeka mbaya hapo humo.
Yeah, 'cause alafu unajua nini? Nimekam kunotice jo fruits zinaweza kuwa very good weapons. Haiki kuja tu na maembe ijaiva. Kuambia nunua.
You get any weapon.
Nunua ama nikugonge. Unajua unanunua tu.
Eh.
You get coconut ya mgongo.
Alafu nakwambia, yeah, jo coconut ya mgongo.
Coconut hiyo ni weapon.
Eh.
By the way, coconut inakuwaga hiyo inafaa
Si ndio?
Eh.
kuclassify kama weapon.
Mm.
Coconut ni
Nakurushia una ina pass out alafu imepasuka na the last thing
Mm.
Okay.
unaona ni ikikunywa ile.
Eh. Eh.
Madafu.
Yeah, so
Hata pineapple on your face haikai healthy.
Eh?
Mm.
yeah, fruits zinaweza kuwa weapons.
Mm.
Pineapple on your face.
Pineapple unajua kwanza iko na mahali pa kushika.
Mm.
Si kama hizi zingine. Right, na grab hapo kwa leaves jo. Inakupea tatu za uso hiyo.
Hawezi za kutolea chapatani kama nyinyi mlichagua SAKAJA.
Eh.
Uko like, it's tricky jo kuwapeleka huko mbali hivyo.
Ni serious. And then kitu ingine pia inakuwaga hapo Marikiti, nini?
Mm.
Hizo fruits zikiwa zime overripe, unajua hizo raya zinaangushaga tu hapo down.
Mm.
So usipate je you guy maembe imeangushwa kwa barabara alafu ikanyagwe na matri jo, na ulikuwa hiyo area inakujaga kama bullet you guy.
Oh, yeah.
Mm.
Inakujaga kama bullet jo. You guy inakulima mgongo jo.
Your seed.
Unauliza nani amenipiga? Unaangalia ni maembe imekanyagwa na matri ikipita.
Like,
Inakanyagaga ya mbegu inaruka.
Ina fly.
Ina fly.
Yeah.
Eh.
But hii story jo kile naweza sema tu ni iza kwa siku so hapo wamedinywa wakadinyika jo.
Alafu na in response nani Riggy G.
Mm.
Of course Riggy G unajua place yote anapata chance ya kutetea watu wa mlima.
Mm.
Aliandika nini? Aliandika a very long message to SAKAJA.
Yeah.
Paragraph after paragraph. This government swore to protect this kind of job, sijui nini nini nini.
Mm.
Hey, in response, SAKAJA, you have my number.
Mm.
Uko Riggy G heshima jo siku hizi.
Uko se,
Alimkosea heshima kabisa, niliona hiyo response.
The fuck?
Alimwambia tu yeye nipigie, sisomi hiyo.
yeah.
Nipigie jo.
Mm.
Alimwambia not reading that.
Kwa deputy president jo si poa jo.
Honestly,
Eh?
yeah.
Unajua hivyo?
Si poa.
Kwa deputy mtu danganywa ati sijui nini nini.
Go deputy.
Mm.
Mm.
Because unless ira iko mbele yako je iko na health problems.
Mm.
Hauna bahati, hautaiheshimiwa. Unajua hivyo?
Mm.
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 Jo, because iko sure kwanza zile siku za Uhuruto.
Mm.
Mm.
Yeah.
Wajojo Uhuruto ako na shida, ila endelea kufura.
Mm.
Is it healthy or unhealthy? Have the next day jo unaona imeamka jo.
Mm.
Mm.
Mboga yuko inasemaga ni fellow Kenyans. Sema iko inatumia
Mm.
Mm.
Fellow Kenyans, yeah.
Mm.
kuna kitu alikuwa anatumiaga, But
Mm. Ndugu zangu.
Distinguished Kenyans or whatever or something.
talking of Ruto, Ruto alishia Masai za Ujerumani.
Mm. Mm.
Usisahau hii ni ile country ilikupatiaga Benz, kakupatia BMW,
Ah.
Mm.
kakupatia Volkswagen, kakupatia Porsche.
Okay.
Mm.
Ah.
Ila alisema Kenya has the best human capital in the world.
Mm.
We can export it to Germany. Like Germans wako like what the fuck?
Mm. Mm.
Shit. Si tunatengeneza Mercedes Benz, like nyinyi ndio the best human capital. Hizi raya like hiyo country inakuwaga so advanced mpaka the autobahn inaga hata nini the speed limit.
Mm.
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 That's how much like gari imetengenezwa huko, wako like tusipotengeneza barabara utatest hii gari,
Yeah.
Mm.
sitafikiria tumekudanganya.
Mm.
Because the Germans waga wakali design.
Yeah.
Ilikuwa gani nini ile? Ilikuwa ni Volkswagen.
Yeah.
Volkswagen walikuwa accused of fake carbon emissions nini.
Mm.
Alafu I think moja wao alijam, I think aliresign ama kitu kama hiyo.
Mm.
'Cause ilikuwa, I think ilikuwa accidental.
Mm.
Hakuwa anatry kucheat.
Yeah.
Ilikuwa like this is unacceptable.
Mm.
Hakuwa na tribunal.
Yeah, like ni hiyo level.
Mm. Mm.
Haikuitikia.
Hii raya yetu imeenda pale inanuka tu corruption.
Eh.
Which perfume is that? It's a new one. Alafu iko hapo ikisema the best human capital.
Eh.
Mm.
Yeah.
Alafu Mudavadi ni anakasaini you guy. Nilikuwa nacheki anakaa kalulu.
Mm.
You guy anaomba pen. Alete hiyo kalamu hapa haraka. You guy walamu wanamwangalia, alikuwa na haraka ya kusaini hiyo document.
Mm.
Yeye alisign teke mbaya.
Hiyo ni do.
So sijui kama ni vile walisema wanapeleka raya.
Yeah.
Gava ilikuwa imesema italipia watu fare. You guy wana jamii waki
Wanatulipia kweli? Zi, wanakwambia tu tafute job, hata kutafuti.
Oh.
I think the only thing wanaenda kudo ni Mr.
Eh. Mm.
Ng'ang'a
Mm.
Mm.
ana plan kupanda. Alisema majuzi alirelease statement akasema ana plan kugo around.
Mm.
Nakumbuka Mr. Ng'ang'a alikuwa divorced, ana plan kugo around akiambia wasee juu ya jobs zinapatikana internationally.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, jo.
Yeah, ako na road show.
So yeah, atakuwa
Roadshow.
Ako na road show.
na road show, unajua.
Mr.
So
Ngash jo.
Mm.
yeah.
Mr. Nga.
So vile Mr. Ng'asha alisema hivyo, wewe ukipata job,
Yeah.
Mm.
Mm.
transport ni wewe. Jo, unafikiri utaenda akuachie?
Oh. Oh, hawanilipi? Sasa.
Atakwambia nilipoteza nusu hotel. Simletee ujinga hapa.
But si anaweza get back saizi.
Eh?
Nini? Nusu hotel? Ah, of course hakupoteza. Ila alimaintain nayo jo.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Eh,
Because whatever amepoteza anaweza get back yani.
Ah, huo dem hakuna kitu alienda nayo. Hata Bob mzee.
Hey, angekuwa ameenda nayo.
Hakuenda hata na Bob jo.
Mm.
Eh, ilikuwa ni kiraya hivyo. Mm.
Hey, cause mi ingekuwa ni mimi jo, mi tungepigana jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kitry kuchange hiyo A ikuwe M and L.
Eh. Eh.
Ninge try jo.
Eh? Eh.
Alafu ni zile you can't write a meal without M and L.
Eh, you
Oh.
Yeah.
guys, eh. Mimi najua na hope sahi ako single vile niliona. Aje mimi nikimkatia you guy mimi nakuta mtu live. You are giving me my share. I'm not Juliani. Wacha my hotel Mutua. I'm not Juliani. Hai hai.
Utachukua tu eh.
You guy nachukua raia za Machakos jo. Tuna protest hapo nje.
Eh.
You guy. Siwezi kubali.
Eh, eh,
Mm, mm, mm.
But I think Odem ali
inakuwa A A L N R.
yeah. Odem alienda akijua jo haujui jo. 'Cause kitu fani na Kenya,
Mm.
Mm.
kuna raha zingine tu ukiwa na biz nazo,
Mm.
biz yako unajua.
Yeah.
Kasa hizi raha ka George Ruto ikamle, hey, buda ni aje jo, si invest kwa ma 3.
Mm.
Mm.
Guy utashangaa jo, 'cause budake ni president.
Mm. Mm.
Mm.
Like hata inaweza like ma 3 unaweza, hey, ma 3 ingiza kwa police station kucheza ngoma.
Mm. Yeah.
Wacha tushike huu ona. Wewe unashikwa na rushwa ndani tu. Kuna mafala. But umse ana insist tuende countries zingine kufanya job, and I just don't understand it. Like you're a president of a country and instead of coming up with solutions, unashinda ukiinsist tuende kwa countries zingine.
Yeah.
Hizi countries, it's not what it seems. Najua. Like especially the easiest place kupata jobs ni Warabuni. Na Warabu wachekagi na sisi jo. Unajua hivyo?
Mm.
Yep.
Yeah.
Warabu wachekagi na sisi.
You guy, nilisendiwa picha fulani na fan mmoja iko nini, I can't remember. Ako hizo area jo. Ni around lunch time hiyo area.
Mm.
Sisi tunakuanga tuachanangi time zones, ndio?
Mm.
Nashanga kwa nini ananitumia nguo za wamehang clothes. Kaniambia ati leo ni siku ya kuexecute watu jo.
Mm.
So, yeah.
Mm.
Lazima hangiwa kwa streets jo.
Kwa street.
Kwa Kuwait, eh?
Yeah, ilikuwa ni Kuwait.
Kwa Kuwait jo.
Ilikuwa ni Kuwait.
Huh?
Yaani nikazoom nikaona, kumbe hizi ni raya jo, nikaona miguu.
Mm.
Raya zimening'inia huko.
Mm.
Yeah, jo. Ile design ya 19
Yeah.
Mm.
ilikuwa design ya 1600s.
The fuck?
Yeah, jo.
Kwa hivyo hakunaga cha lawyer, hakunaga ya lawyer.
Unanyongwa. Ai, I know my rights.
Eh. Eh.
Ai.
Eh.
Rights zako jo unaambiwa utajua huko mbele.
Wa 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 wa.
Hata huyo lawyer akisikia ngori yako jo nakuambia, hapa siku ubaya.
Alafu unajua?
Wallahi bilahi.
Alafu unajua uko ni serious design gani?
Wallahi bilahi unaenda.
Eh?
Uko ni serious design ile time unanyongwa.
Mm. Mm.
Unaambiwa kama uko innocent, don't worry.
Mm.
You'll tell that to the 72 of them. Kio huko jo. Unanyonywa teki huko like unajua nilikuwa innocent.
Hey. Wa
Yeah.
Wow.
Huko hakuna wizi jo.
execution ja. Eh.
Yeah, hakunaga.
I think ukidrive hiyo mtaa, hiyo street, hiyo Nyongwa street.
Mm. Mm.
With intentions.
With intention.
Alafu try vile umesema jo, konyongwa street, alafu raya fulani inakungoja nakwambia, nyongea tu hapo.
Mm.
Shit, but Kuwait
Ay, ay,
It's bad.
ilikuwa na hizo images, sasa
ay,
Yeah.
wamenyongwa, wako tu kwa streets, jua imewaka.
Mm.
Broad daylight.
So hiyo ndio fanyaga so ukaga amedehumanize watu, 'cause ukiona watu kama wamededi hivyo from since kuwe mtoi,
Mm.
Yeah.
hautaogopa watu wamededi. Yaani mseza ya binadamu anything, unajua?
Yeah.
Areas of public execution.
Mm.
Damn.
Oh, na ni mawe ama ni gani? Because huko nasikia gabaka kuna stoning jo.
Ni kunyongwa, ni kamba.
Sa kuna stoning,
Mm.
Kunyongwa, kuna stoning.
Oh.
kuna gun sasa.
Yeah. But hizi raya tuliona ni za kamba jo.
Mm. Oh.
Hizi ni raya za kamba.
Yeah, jo umenyongwa jo na kamba jo 2024.
Kwa stoning inakuwaga kuna dhambi ile ina warrant, I think stoning,
Mm. Unapigwa mawe. Ah.
Nakuwaga ni madem mostly amedinywa before.
Mm. Mm.
Then kuiba, kuna ile kuiba ni mkono zitanyaa.
Oh.
Inaenda tu.
Mm.
Mkono inanyaa.
Mm.
Wanakata mkono.
Eh.
Kama hii parliament yetu ingekuwa na mtu akona mkono.
No, kusign.
Mm. Wote ngilienda.
Angekuwa na sign na nini? Sijui wana sign vitu na nini. Ma biometrics zitakuwa zimeenda kazi zote.
Eh, eh, eh.
Raya imepoteza zote. Kuja kusaidia na deki. That's the only pen left.
Eh.
Kwa like I've survived many regimes.
Eh.
Yeah.
You guy Uarabuni naye hiyo naye niliamwaga, siwezi
Let me fuck with it.
Yani.
kanyaga. Silikwambia kuna raya ilinitumiaga nini? Message WhatsApp. Ikiwa Saudi Arabia. You guy jo. Ilikuwa hata si message ya kuandika, ni voice note. Rapture nisaidieni, nisaidieni na kufia huku. Nikamwambia ndafikaje huko mzee?
Nafikaje Riyadh?
Akaniambia sina passport, sijui ndafanyaje. Alikuwa mpatie job ya uderejo. Anasema hizo raya zilikuwa mpaka zinamvunja. Hiyo raya iko nyuma yake inampiga vibare akidrive. Sasa wako Riyadh inapigwa kofi, you can't see the road. Na alikuwa ananiambia hezi bonga, je kibonga.
Yeah.
Hiyo raya inasema simamisha gari, shuka.
Alafu vita.
Inaanza kumuona wao. And then sawa Waarabu wengine wakiona hivyo, wasema wamefanya nini?
Yeah.
Unadharau Mwarabu, you guy wanaanza pia kumuona wao.
Shit.
Alafu jo iza kwa people going through suffering
Mm.
Yeah.
huko Saudi.
Mm.
This is a comedy show, that's a disclaimer. Alafu we try kumagine we ni mkale
But we hope, yeah.
Mm.
truck driver kitandikwa Riyadh.
Mm. Mm.
No, ni mwanariadha.
Yeah. Ziko pale afadhali Riyadh. Yeah, just so but iza kwa wase, but hii ni kuambia tu Ruto ufanyaga hizi vitu zinakaa ni fun.
Ay, ay, eh.
Yeah.
Hizi vitu si fun, like especially Arab countries, watu waganaduiwa vitu za ajabu, si ndio?
No.
Alafu ikikame to European countries pia kuna ile violence ukam unaweza shikanishwa kwa ndae, udrivishwe whatever, like home ni the best.
Yeah.
Hii kuanza kuambia wase watoke home waende country strange strange.
Msende tu afanye research what Chairman Mao did and
Mm.
Yeah.
then how China hiyo the biggest nini in China ndo
Mm.
Gani?
inaitwaje the city ni Wuhan.
Mm.
Yeah, Silicon.
Mm.
Gani?
Hiyo
Shanghai hiyo. Mm.
Shanghai ilikuwa tayari ilikuwa
Shanghai ni port.
Mm.
Yeah.
so, Shenzhen.
Shenzhen.
Hiyo Shenzhen ilikuwa ni hivyo tu.
Mm. Mm.
Huyo msee alisema okay fine, hapa hivi kampuni za nje mnaweza kukam kubuild ni hapa na for 10 years amlipi tax. The only condition ni muemploy wase wa
Mm.
Yeah.
Mm.
hapa, wafanyakazi ni wa hapa.
Mm.
Hivyo ndio hiyo city iligrow.
Mm.
Wase walipiga biz for 10 years hawalipi tax, but wameemploy mad people. By sijui by 20 years imepita hivi, hiyo city saizi it's like unaweza compare na nani sasa?
Mm.
Yeah.
Hakuna.
Kuzio kitu vile hata vile umeisema ndio nimeanza kufikiria juu yake. Kenya tuko na unemployment rate ya kitu kama 70%, si ndio? Watu wote walipi tax. Kwani usilete kampuni pia hailipi, but hawa si waanze kupata do.
Waanze kulipa tax.
Naweza kupata do.
Kwa wakipata do, Kenya su tax kila kitu, unajua hivyo?
Yeah.
Su tax dishi, su tax. So watalipa tax indirectly.
Yeah.
Acheki. So hata kampuni kwanza pia hao itakuwa kampuni hailipi tax, but the individuals themselves wanalipa.
But they've started being in the tax
Yes.
Mm.
bracket.
Yes. So sasa nini, but ama fala wanagive. Wanafikiria tu kuiba
They can't see it kuiba na nini.
Yeah.
Mm.
na kunini na
Eh.
Like alafu pia hiyo time yote nini Ruto anatuongelelea sisi.
kutuambia tuishie majuu.
Mm.
Unajua anatuongelelea as jobless people. Unajua madharau.
Mm.
Yeah.
Kuna mbuda fulani alikuwa rich but ni ngati.
Eh,
Pump yake ikaspoil. Sasa kaambiwa Sasa akaambiwa ati lazima ununue ingine. Akasikiza, akaulizwa ama uko na ingine? Ah, niko na ingine. Kaambia huyu kijana yake, si unajua kuchota maji? Firstborn wake alisikiza price.
Yeah.
Aliuliza, what are you still doing here?
Yeah.
Yeah, jo.
Ay, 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 ay,
So nika every time anaenda nini anasema niko na raya za mkono jo.
Mm. Ah, mm.
Raya za mkono. Kwa akisema yes, it's true.
Yeah.
We have a nini labor force. Mkenya wote ako overqualified jo. Kupitia through 844 sijui nini umesoma nini. Kuna raya unapata hata nini kwa exam umeingia na devices za leakage trying to make it.
Yeah.
Mm.
Yeah, so yeah.
I just wanna try.
Um.
So ni sad, ni sad.
Yeah. China wanaweza kufungua nini ki factory ya Nike hapa hivi, watu watakuwa wanalipwa minimum wage na wase bado wata make profits,
Wanatuchomea, wanatuchomea.
Yeah.
watu watakuwa employed.
Mm.
Hiyo area itakuwa na businesses zingine mob zile zitakam up as a result of, unacheki.
Yeah.
Alafu pia wacha tutumie hii jo, hii opportunity jo, wacha tubonge jo na Mobek jo.
Mm.
The next time Ruto amesema tu anakuja US, mseka Mobek hivi representing the Diaspora Youth Caucus anafaa ku make calls.
Mm. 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 Mm.
Ambie Ruto, you're coming to meet Kenyans in the US who are successful. And make sure jo Zawadi ametokea jo.
Mm.
Mnajuanga Zawadi
Mm.
Yeah, I know Zawadi, man.
Zawadi ni nani?
I know.
nikapon actress ka Kenya jo.
Shit.
Oh, aya, aya.
Kanatokea tu pale kako Mr. President, as you can see. Because umsa nafikiria like kitu nanikatia ni like, why do you think, why are you suggesting that we go to other countries? Kama tu hata hapa UG, TZ hatupendwi. Unacheki?
Yeah.
Yeah.
Like nile they tolerate us. Kusi pia unajua tunakuwaga na ujuaji yetu. Lakini wao wanataka tuishie nchi zingine and you can create opportunities, you are rich enough, you are what. So but huyu msee ameamua tuishie Ujerumani.
Yeah.
Yeah, jo uende huko jo.
Wacha tuone vile itakuwa.
Mm. Huko sika racism kameshika mbaya.
Umekosa kazi kawaga kameshika.
Ameshika.
Yeah, jo.
Yeah, kameshika jo.
Na zile kazi mtakuwa mmepata hapo ni za kufanya nini sasa?
Mm.
Kazi kukata
Mm.
Si ni zile tu za kawaida za
nyasi.
Mm.
kupanguza kina Schweinsteiger rasa.
Rasa, kukata nyasi.
Kuna jo ingine.
Kuna ingine cause hakuna kitu ya engineering unaenda kufundisha msee.
Oh, eh. Mm. Huko Germany.
Hakuna.
Hauwezi enda kwa kampuni ya Volkswagen useme, hey, nimetumwa hapa na Ruto, eh?
Kwa dunia ukaanza kusukuma mataya, ukasukuma mataya.
Mm?
Ati
Tumetumwa na Ruto.
Hey, you guy unaingia tu.
Oh.
Mm.
Si eti tunadharau watu, but
So hawezi nini?
Yeah.
Mm.
like there are levels to this shit, man.
Yeah.
You have to be
Ala?
Mm.
realistic at some point.
Mm.
Huko ndio alipewa pia award, eh?
Huko Germany.
Award ya?
Kali mpatia watu ni kucheka tu anacheka. Cause nilikuwa nimechapa research juu ya Germany. Saizi kuna a far right party ina come up inaitwa AfD, Alternative for Deutschland, Alternative for Germany. In the first imeshinda since Hitler. Yeah.
Mm.
Yeah.
Hakuna nini shaishinda like hizo far right since Hitler jo.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka hata Hitler iko like yeah.
Eh?
Yeah jo.
Eh.
Hajaishinda. So inakuonyesha karesi zimkanataka kushika vizuri.
Kwa hivyo sasa kanita kwenda kushika msee.
Kwa zile raya zinateta zinasema juu every time zikiamka juu hazioni Germany jo.
Mm. Mm.
Fungua screen hivi unaona jo ni nani jo? Thomas Muller amepiga ball.
Mm.
Leroy Sane, Gnabry, yuko like oh shit. Alafu ile unafikiria it's bad.
Eh.
Unaona raya ya Chelsea kwa ito nani ya black kabisa.
Eh. Eh.
Musiala.
Wacha Musiala jo, kuna ile raya yenyewe kwa black kabisa.
Eh.
Huyu mse wa defender alienda Real.
Oh, Antonio Rudiger.
Mm.
Rudiger, unachikijo Rudiger uko like
Rudiger.
Mm.
so I say like my youth,
Yeah.
Ay, ay, ay.
inasemekana my youth wa Germany ndio walivote hiyo AfD.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
Na check it. So
Alafu hao ndio walikuwa wanarun ile ad, eh? Ati sijui what whatever. Was it ile ya Euro?
ilikuwa hiyo, yeah. Yes.
Hao ndio walirun hiyo ad.
Yeah, ile time German ilitandikwa, waliuliza kama the German national team needs more white players.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa on the national like KBC ya Germany.
A poll, eh. A big question tonight.
Yeah.
Mm.
Like vile ulizanga.
Yeah, KBC ya Germany inaitwa GBC tuna guess.
Kwa hivyo tumeingia na ubaya you guy.
Yeah, jo.
Hey, you guy jo, unaye Waafrika wanazaana huko mbaya.
Ilikuwa GBC jo, German Broadcasting Corporation. Ilikuwa outrage because waliuliza does the German national team need more white players?
Mm.
Ilikuwa after washatandikwa.
Mm.
Hizi raya zinaga shida na sisi as long as zinashinda.
Mm.
As soon as meshindwa iko like okay, hizi
Watu black ni wengi.
Mm. Mm.
raya ni mingi jo.
Mm.
So kuna hiyo yeah.
Hiyo ad ya Ruto ilisoma ni golden plate for his exceptional leadership in promoting transparency Accountability and public participation. Hapo pa public you guy. Yenyewe ni Mr. Tangatanga. Lakini
Zi, public, si tuliparticipate kwa protest. Pia tuliparticipate na hakuna kitu ile happen. Tulikuwa involved in public participation.
Shit, man. Mpaka hata Doe naona I don't deserve this. Unaona kale katoi kenye ka receive award kako. Really? Hii ni yangu.
Alikuwa kamtoi kamlami.
Alidungwa Germany, si ndio?
I don't know. Like that's the award. That's your doyen, you guy.
Oh, okay. Hii but sina kanika alikuwa anapatiwa tu na Kenyans in Germany. Haka mlami.
Hakuna hata mlami.
Yeah, nacheki hapa. But sawa, tukitoka hapo acha tuende kwa ira inaitwa Jimmy Wanjigi. So Jimmy Wanjigi on Friday alikuwa anasema kuwa anaharasiwa na unmarked vehicles zile zimeswarm his Muthaiga residence. Hapo niambiaga mtu kama Jimmy Wanjigi, tiga na na goma. Nikwambie kwa nini? Hii raia iko na more than one house. Kama invade Muthaiga, why don't you go to the Mombasa one?
Karen one.
Sisi ndio tuko na shida. Kwa sisi unajua inakuwaga inaitwa your humble abode. Hapo tu ndio uko nayo. Lakini Jimmy Wanjigi anaweza like okay, acha nipeleke hizi raia raundi Dubai. Unajua hivyo? Anaingia tu kwa ndege anaishia Dubai.
Dubai, yeah.
But sisi hatuwezi jo. Kutu pale juu uko like, sasa nipande taxi nikijificha ama nikule a lot. Lazima ubalance. So hii umsemi siuone huruma. Sijui kama nyuma muone huruma. Hii kuharasiwa na unmarked vehicles.
Hiyo kuharasiwa na madinga. You guy mimi namuonea huruma. Unajua mimi ameshakula do yangu. Ameshakula do ya mother you guy, so lazima nimuonee huruma.
Oh,
sikuelewi.
Ila ile na kama ina Wanjigi.
Si ni Maina Wanjigi secondary.
Hiyo ni ya budake
You guy. Si alikula Cerelac akiwa mtoi you guy.
Juu yako.
Juu yangu jo. Hata nilikuwa nataka kumwandikia kwa mtandao. Mwambie Jimmy Wanjigi, you owe me. We paid you a lot of money and I failed.
For substandard education.
Hiyo keja atuachie. Anafaa tu kusema ametuachia and then aende kwa hao wengine vile umesema. Haina haja wamsumbue.
Okay.
Haina haja wamsumbue.
Sikia tukiacheke. Mimi niko sure nataka yeye atue pia dota yake abaki nyuma.
Azi dota ajitoe you guy. You guy nikiwa Muthaiga, si ni dota Wanjigi. Na update tu kwa mtandao. My Mathare people. Niko Muthaiga. You guy wanajileta you guy.
From M to M.
Alafu unajua si mbali na Githare. Si mbali na Githare.
Kwani sasa ukiwa Muthaiga bado unataka nini za Githare?
Ndio nashindwa, unataka nyasi ya Githare ukiwa?
Ziko sawa you guy.
Dem amekuja jo, amevaa jo ni jazi ya Vinicius. Zi.
You guy anadai hizo.
Mathare United.
Yeah, check. Instead of Real Madrid ni Real Madrid. You guy acha zako. Ukienda huko na upgrade.
Una upgrade huko hivyo.
Utafuta kababi, kapang.
You guy, mababi hawakubaliki raia za kawaida. Si unajua?
Azi ukiingia huko, hii kitu yote uga ni class. Usiwe jidanganya. Hii kitu yote ni class jo. As soon as umefikisha do level fulani, mademu watakukubali jo. Hata hii raya no human is limited. Inaitwa nani jo?
Kipchoge.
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 Ile raya saizi inaweza ingiza demu ingine box mpaka ushindwe. When is that? How did hata tusiende far.
Yeah.
Tanasha Donna Diamond.
Yeah.
What the fuck was happening there? Wewe alikuwa nakali wanaweza have a conversation.
Zizi hawawezi.
Moja ni 31st,
Yeah, moja ni 31st. Hata majuzi ulicheck hiyo? Majuzi wameulizwa what time did you reach? 2nd PM. Yeah, jo. Na sikia, nyi mnacheka hapa.
Second.
Mnacheka hapa. Mshai fanya demka Tanasha kavua ngozi. Twendeni huko.
You guys.
Kizungu yako imekufikisha wapi?
You guys haijanifikisha mahali.
Kizungu yangu ni
Lakini
Haijanifikisha mahali, lakini 2nd PM.
second to none, you guys.
You guys 2nd PM jo. Hata hakuna ND jo, ni tu peke yake.
Unacheza. Sikiza.
Second ni hiyo ni time gani?
Sikiza.
You guys, I mean,
Hiyo ni 2 PM.
Hiyo ni 2 PM.
Sana.
Alafu unajua alikuwa na nani? Alikuwa na Derulo jo.
Derulo.
Yeah, jo. Akisema hivyo jo. Na ndio nakwambia hiyo ndio kitu Tanasha alikuwa anasikia iko like.
Oh, no, maybe alikuwa anataka kusema amefika in seconds.
Ay, ay, ay.
Hata imefika 8 seconds.
You guy Diamond lakini jo.
Cheki. Sikia vile naambia tu.
Wow.
Tanasha alikuwa anasikia hivyo. Anadutu. Mnacheza yani. Do.
Tafuta pesa.
Hey guy, anakiladi grammar and he's killing it.
Sidadanganya.
Kwa hivyo mimi nakuchoma tu yangu nipate hiyo keja ya Wanjigi niko tu sawa.
Yeah, jo. Hey, mademu atapanga line
Hey, you
Atapanga line mbaya.
hapo jo.
guy naweza anza kukimbia kimbia hapo jogging hapo kwa neighbors. You guy hapo na kashot na viatu. I'm the new neighbor. I'm the new neighbor. Hey, you guy.
Yeah, lakini Raucha jo, sianze kukimbia mapema. Utatandikwa risasi.
You've never seen his kind.
Wacha pia uadapt.
Eh?
Kuzuko dudes zina pack heat, unajua dudes zina pack heat kabisa.
Mm.
So yeah. So hiyo ndio kitu ina happen. Tukitoka hapo kulikuwa na story gani tena? Hii ilikuwa ni story sad. A deadly sewer line accident. 4 people die as sewer line under construction collapses.
Mm.
Victims were part of a 7-man crew working on the sewer line. One worker injured. One worker injured, hospitalized at Mama Lucy Hospital. So Raya Saba, I guess the last thing walisema ni oh shit.
Shit. Yeah.
A shitty situation. That's a shitty way to die, man.
Yeah, shitty situation.
Mm.
Yeah.
Shitty way to die.
So kusurvive kitu kaa hii kweli Nzambia wasi walisurvive. So, siku hizi unaongea mavi jo. Tunajua kwa nini unaongeza mavi eh.
Mabonga shonde sana. Yeah.
Eh, jo.
I'm always in shit.
But it's so sad that kitu kama
Mm.
Ati ni area gani hiyo?
hii utapata walipelekwa Mama Lucy, sasa sijui alikuwa area gani.
Umesema? Oh, ni hapa Kenya?
Yeah.
Ush. Okay. Yeah.
Ilikuwa Mama Lucy jo.
Fuck.
So Mama Lucy iko somewhere.
Sasa wale watu waliwasaidia ndio brave.
Oh. Oh,
Mm.
Wale watu walisaidia, you know you must get into that.
Oh, lazima.
Yeah, kutoa raya kwa shonde jo.
Yeah, lazima ushike. All those are the real heroes, Joe.
Mm.
Eh?
Shitty situation, huh?
Hey, hao walisafa you guy. Hao walisafa kwa sewage you guy. Ah, hiyo ni serious.
Hapo unajua za dedi tu je ile mavi imeingia ndani yako jo.
Mm.
Unajua? Mavi unajikingia through mdomo jo, you guy iko confused. Iko, what the fuck am I? Let me destroy. Ina destroy to by the time una nini? Ni serious.
Mm.
Shit.
Ah, manze vile
Alafu kitu mbaya ni you walk in the streets of Nairobi and there are uncovered manholes every corner. Kuna yenye tukikama hapa ilikuwaga nini? Ilikuwaga open for a very long time.
Mm.
Yeah, hizi ni vitu sio pita. Like kuna yenye you
Mtu anaweza anguka.
Inakuwaga dangerous.
pita uko like, alafu
Mm.
Like kutembea Nairobi.
Mm.
you can receive a phone call and then
phone yanguke hapo.
Zi wewe.
wewe.
Kwanza nini?
Wewe.
Zako unajua gale ni blood spot katikati ya South C na Nairobi West.
Mm.
Kitembea hiyo area lazima ukuwe rada tu.
Mm.
Hizo ma manhole ni mob na ziko tu open, ziko open, ziko open. Kwa hata uanguke uumie, gava ilipi chochote. Unajua ndio ubaya.
Mm.
Sikudanganyagi, kuna time zingine zile muchekigi Africa.
Mm.
Sema jua afadhali jo tungeachia walami jo, even like hizi raya jo zimetuangusha hivyo.
Like 10 more years.
Mm.
Like imefika hiyo level cause hakuna respect for human life. One of the things kwa tunataka walami watoke, tunataka watoke ndio si tuji respect.
Hakuna. Mm. Mm.
Hizi raya ziheshimu maisha yetu.
Mm.
Tembe hizo manholes zimejaa. Like muzi chekigi every time hivi mpaka nashtuka.
Yeah.
Like uko hivi like mlevi akikama hapa. Na si mistake yake. Kama leo wacha staga na afike home.
Yeah, anafaa kustaga na arrive sijui, yeah.
Mm.
Yeah, wacha anguke kwa baro agongwe, tuseme, but ati kwa
Mm.
Yeah.
kimanhole kimeachwa.
Mi niko na scar hapa hivi. Pale Ngara
Mm.
ukitoka Tao and then u approach hapo kwa Chief Fig Tree. Ukipiga kona ndio upande to where you are staying.
Mm.
Kulikuwa na kimanhole hapo. And then I think mahoka wakichesiwa wakaacha ngunia hapo.
Mm.
So nikaangaa nimestep, although haikuwa na sewage ndani, maybe it wasn't working. But sasa kulikuwa na hizo mamawe na chuma, so niliingia alafu mguu ikakuwa trapped. Na mnajua uko in motion.
Mm.
Painful, eh?
I still remember that pain, man.
Alafu kitu mbaya ni no one will even apologize, unajua?
Mm.
Like tulikam tuka accept mediocrity fulani.
Yeah.
Juu hata historia ya watu walidedi.
Niliambiwa kijana angalia mbele.
Ulichekia watu walidedi Endarasha?
Ah.
Ulicheki yule nani? Kindiki alitokea na madharau. Asema ati ni vile ni watu 21 peke yake. Hao wengine wako accounted for, and if you think they are 70 you are heartless. Like hakuna ile watu 21 wamededi.
21.
Unajua? Alafu ani watu wadogo. Wewe unatokea pale kujigonga kifua vile tuko tunasema ni wengi but ni wales.
Mm. Mm.
21 kids dying in a school.
I fuck off, man. In all angles.
Yeah. Yes. So tukitoka hapo acha tubonge juu ya politics. Kuna raya fulani jo niko sure hamuijui jo, inaitwa Umaro Sissoco Embalo.
Mm.
So hii raya Umaro Sissoco Embalo ni inakuwaga president wa Guinea Bissau.
Mm.
Na hii raya imedu kitu moja ile ilisikika AU. Kila mtu AU akashtuka jo.
Mm.
Yeah.
Ukauliza, are you okay?
Mm.
Mpaka watu wakashindwa like, hey, yeah.
Mm.
Ilikuwa tu are you okay?
Mm.
Alafu the next ni kwani Raila ameingia na dirisha?
Mm.
Kwa story ni Guinea Bissau President Embalo says he'll not run for a second term.
Ai. Mm.
The first time nilisikia hivyo nikiexpect kazombi.
Mm.
Ila iko 51 na inakaa healthy mbaya.
Mm.
Mm. Yeah.
Yeah, jo inasema hii kiti jo imefanya anena wakimwona vitu jo ifai kuona.
Mm.
Inawaja acha ikae.
So
Mm.
Yeah.
amelenga tu.
Yeah, amesema yeye hata nini?
Mm. Mm.
Mm.
Hata run for a second term.
Mm.
Mm. The post I saw about him ikuwa ati alisikiza his first wife
Yeah, kawife, eh?
Mm.
and his first lady, yeah. Alimwambia, I'm not going to run because my wife told me so. Advise me not to. You guy, you just have to go
So ni maanisha ina stress. Ndio wife aku advice nini?
Mm.
to Mama Rachel, you guy.
Mm.
Okay.
Hey.
Okay. Kuna jokes.
Mm.
Kona
Yeah.
Mm.
jokes.
Mm.
Tumwambia like tell
Have you signed up for a special?
Eh. Mm.
Kuna jokes je.
ambia mzee ingie evangelism.
Unacheza na maneno.
Wanacheza na wana ile raya yetu.
Unacheza.
Mm.
Ay, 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 ay.
Ira yetu sidhani kama kuna mtu anaweza mwambia kitu.
Mm.
Sasa alisema anataka kuingia evangelism.
Mm? Na Mama Recho?
Alafu unajua kile umesahau.
Ah ah, hiyo raya isema ikimaliza na hii.
Huh. Akiingia evangelism santu tutateswa vizuri.
Mm.
Tutateswa vizuri.
Asi alafu hiyo unasahau hii raya ni mkale.
Mm.
He was born to run.
Mm. Mm, mm, mm.
Acha zako. I did not run for a second term. Hii raya. Ai, ai. But hii raya ilisema hairan. Alafu unajua hii ndio inafanya juu unaanza kuchungulia kwa jirani jo. So acha tuchungulie kwa jirani jo. TZ kuna msanii anaitwa Ali Mohamed Kibao.
Tanzania.
So Ali Mohamed Kibao ni opposition leader wa TZ na alifanywa ile the Ouko.
Mm.
They did the Ouko on him.
Mm.
Oh
Mm.
Yeah, walimtandika alafu akamwagia acid jo.
yeah.
Hapa ndio TZ jo inachoma. Cause kile nashindwa na TZ ni you can just rig an election. You don't need to kill these people. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Yeah.
Kenya kanarigiwangwa tu roho safi tu. Na hakuna mtu like
Hata TZ wamekuwa kirig for the
Waringi.
yeah, si unasema don't kill like
longest. Like, just don't kill anyone. Just, you know.
Mm. That's sad.
Ni
Yeah.
Mi ile kitu unishangaza na like African leaders, especially like wale wanataka ku stay in power.
Tundu bado ama si Tundu?
Like, do you know how simple it is to stay in power?
Just do your job.
Just do your job.
Mm.
Hivyo tu.
Yeah.
Wananchi wenyewe ndio wataambia wasee, wataambia opposition, oe mazee, hatutaki kusikia kelele zenyu,
Exactly.
Yeah.
kaeni kando.
Mm.
Yeah.
Unajua
Gava inafanya kazi hapa.
Just do your shit.
Ruto saizi anafanyaga, anataka kurani country for the next 25 years.
Yeah. Mm.
Nangakala kama muhindi kakimchocha.
Mm.
Mm.
Kitu vile tu umesema ni simple sana.
It's that easy.
Mm.
Just
Simple. Enda tu kwa hizi makampuni jo.
Mm. Do your mm.
Uziambie ni aje anything ile hatutengenezagi Kenya tax free.
Mm.
Kutengenezea Kenya ni tax free.
Mm.
So hakuna mtu atakuja, oh, you're taking our business. Anything hatutengenezagi. Na uzuri wa Africa ni hatutengenezagi chochote.
Yeah, of course.
So ni tax free. Alafu na make sure hii factory iko Kisumu, hii iko Nyeri, hii iko nini.
Mm. Mm.
So Nyeri wanatengenezaga hii, wanatengeneza hii, wanatengeneza hii.
Tuko Nyeri, eh.
You get, inafika 2032.
Mm.
Sisi hata tunaliaga democracy. Tuko, hey, baki tu. Ruto
Ongeze miaka, ongeze miaka hivi.
baki. Ongeza miaka. Ka opposition leader kanatokea tuko, hey,
Ai.
Kaa chini.
hey, hey, nyamaza.
Mm-hmm.
Yeah, oh, you've been sent by Museveni. Like, si ndo tutafight uka in power. But fuck, you don't do your fucking
Mm.
Yeah.
jobs.
Mm.
The fact that you go there and forget about us because at these deals zenye we do zenye zina leak to us, we don't know. Like, oh shit. Like you signed a Adani deal nini behind our backs, we didn't know. Like sijui transport committee kama imelambishwa, we don't know, we don't care.
Yeah.
So ni kumaanisha like we always gunning for Ruto atu consider
Mm.
Yeah.
na do right by us. Hivyo tu.
That's all.
Alafu
Hizi stories zote sijui alienda aka handshake, sijui mabilioni kaenda, he has to sahi maybe anatry kubuy watu wa IEBC,
Maze, listen.
hakuna haja
Hiyo
sijui Joho.
hizo shit zote.
Mm.
yote ni stress.
There's no need for that.
It's a
Hiyo ni
Just do your fucking
lot. Just
stress, man.
job.
do your job. Kukuwe na transport system poa. Magari ziko, unajua,
Alafu
Unajua hata
we ni
nchi ni
sahi yake
governor.
safi, food inapatikana.
We ni governor, uko na presidential dreams.
Mm. Mm.
Si ndio? Kuna raia hapa inasemekana imetayarisha hide do Somalia.
Mm.
Bado iko na miaka 3 ya kuwaka.
Mm.
Ile do ya Somalia bado iko.
Mm.
Iko.
Utakuwa president. Anza tu vitu zichange.
Yeah.
All of a sudden the BRT ya Kenya ianze kuwaka.
Mm. Mm.
Zak, nakumbuka kuna time nilipost video ukiwa kwa BRT za TZ
Yeah, TZ, yeah.
Mm.
inawaka.
Mm.
Mm.
Like mkiwa kwa bu, hamko kwa jam, mna nini, tuende tuendete.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Acha hizi vitu ndogo ndogo. Hauta need kufanya chochote. But as long as uko hapo kuiba, itabidi utuue, wasa watakuwa kiprotest.
Mm. Yeah, of course. Mm. Yeah.
Kenya kwanza ni rahisi. Achia raia freedom of expression.
Mm.
Alafu raya kama Morara iko pale. The next time Morara nyenda pale anapatanaga ching chong chong, wakitengeneza tu.
Yeah.
Wako job.
Kuna good things to
Tax free.
Yeah.
report like shit.
Alafu kwa wase wako hapo, utafika hapo ujue wase wako buda toka hapa jo.
Mm.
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 Yu ujinga toka.
Mm.
Mm.
Anaenda the next play ujinga toka. Ila jo inarudi tu home iko like shit.
Yeah. So, but yeah.
Inazima tu mic.
Mm.
The fact that haufanyi job yako ndo inafanya sasa you have to cut all these corners, kill people, threats, hiyo itakuwa affect.
But it's kill people. And that blood will affect you. Unajua? At some point your blood fuck na kichwa yako.
Yeah.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Like unaonaga like was it worth it? So far wase ka 60 walidedi tu hivyo, wase unarmed, wase what.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni hivyo. Saa uko huko nje unapatiwa awards, but unajua awards zenyewe ni bullshit 'cause raya home zinakuchukia level ingine tu.
Mm.
Mm.
Alafu saa hiyo tunakucompare na Magufuli. Kuna ka clip ka Magufuli nilienda nimeitumia kwa clip fulani. Wasanza tafuta clip fulani kwa nabonga juu ya Ruto kwa Germany.
Mm.
Ile Magufuli akisema na hawa wawekezaji wanapatia masharti, ile ukikubali ni kichaa tu wanaweza kubali.
Mm. Mm.
Unajua?
Mm.
Mm.
Ila yetu ni kichaa. Inapatia na airport kwa Adani. Adani hawakuishia kupatana na Magufuli. Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Mm.
Like what the fuck?
Shit, man. I wish you
It's not rocket science. It's not that.
could rewind the time kama Ethiopia, you guy.
Oh shit. Oh damn.
Tukue ka 2017.
Tuamke tu bana.
Yeah.
Eh?
Niko 2017 like oh.
What was I doing in 2017?
Hey.
Lakini mimi na believe after hii raya tutapata raya ingine poa.
Oh shit. You know.
Unajua mnapataga kwanza raya mbaya.
Mm.
Mnafunguka macho jo.
Mm.
Juu niliona mpaka tumadha you guy jana.
Oh, nafikiri tumefunguka macho kweli.
Tumadha tumsapere.
Mm.
You guy tuko kwa maandamano.
Mm.
Mtu asiniambie kitu we. You guy tumeinua matawi jo.
Mm.
Yeah.
You guy jo tunalia hii raya imeonyesha nare.
Yeah, hii raha yetu
Huko ocha.
Imeonyesha fire jo.
Huko ocha fire.
yeah, imeonyesha watu.
I think ilikuwa kitu na I think kahawa au majani huko kwa Sapere.
Hii raha imetuonyesha vitu zingine jo.
Dozi na go missing ba.
Mm.
Imetuonyesha vitu zingine. So wacha tubonge juu ya hiyo story ya Ethiopia.
Mm.
So Ethiopia walikuwa na celebrate New Year 2017.
Mm.
Mm.
Alafu wakaita jo Davido. Jo Davido ndiye alikam kuperform.
Mm.
Mm.
Alafu kuna raha iko imeandika the COVID that's going to hit those ones in 3 years time. They are not ready.
You guys.
Hizi raia bado zinangoja COVID jo.
You guys.
Haijafika.
You guys unajua hizo ni raya zangu.
Bado iko Wuhan inapiga tizi.
Hizo ni raya zangu you guy.
Mm.
Yeah.
Kwani uko nyuma hivyo?
So nikienda Ethiopia saizi na minus how many years?
7.
7 years.
Yeah.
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 Wow. So nitakuwa 40 nikiwa Ethiopia.
You guy.
Yeah, jo pia mimi na need kwenda Ethiopia jo.
You get the land of Selassie.
I think no wonder Raila anataka hiyo ofisi ya Addis Ababa, you guy.
Yenyewe jo. Hiyo ni miaka 7 jo imeenda tu hivyo jo.
Like, yeah.
Chini ya maji. Yeah.
Ah, yeah.
Cause anangoja elections, eh?
Yeah, lakini
Shit, mbili kwanza.
yeah, mbili.
Mbili.
Oh shit, you guy apewe hiyo kiti jo, apewe hiyo kiti.
Kabla time yake ikue.
Apewe hiyo kitu ingia Addis Ababa.
Mm. Mm.
Huko inakuwaga
Lakini naweza taka kujua nini, like hizi raya sasa hizi matribe za Afrika.
Mm.
Naweza taka kujua jua ni mwaka gani jo. Kabla mlami atoke hapa kutuambia ni 1900. Niko sure kuna kamjaka kalikuwa kanatembea tu kwa Maikuru Igamar Pargabish.
Mm. What the fuck is that?
This is the 15th year. I need that dude. Like there had to be a way tuko tuna count because
There had to be a way of telling time. Yeah, of course.
Yeah.
sisi wote tuko na jina ya mwaka, si ndio?
Mm.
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 Ni mwaka na Kisapere ni?
Mm?
Mwaka na Kisapere ni?
Mwaka.
Yeah. So mko nayo kusiwaga nayo ni iga.
Mm.
Mm.
Iga ni mwaka.
Si mwaka.
So there was a way tuko tuna count time.
Mm.
Mm.
Yes.
Mm.
So ka wiki inakuanga joma. Unajua wiki ni joma.
Mm. Kwetu ni kiumia.
Monthly due.
Mweri.
Yeah. So due mweri na mwezi ina make sense.
Mweri, but mweri yetu ni moon, yeah.
Yeah, hiyo ina make sense. So unachekio design hata dem akiona on her period anakuwaga ini due on her monthly.
Mm. Yeah. Oh, ena mweri.
So there was a way. So how are we counting years and what the records were?
Mm.
Because walamu walikaa mtu akatuambia jo buda jo weka hiyo yako chini jo. Na maybe kuna rai iko ina document because Kenya ndio kuna the cradle of mankind.
Mm. Mm.
Sasa kuna rai iko ina document the first dude ile document, the second one.
Mm.
So sasa hizi tunafaa unasema ni the year 300,000, like
Yeah.
Yeah.
I don't want to know but
Ama maybe mwaka yetu isha haraka jo. Mm.
yeah, because hizi vitu zote wakati ni tumekubali tu.
Mm.
Mm.
Ni theoretical cause hata si kuna prezo nilisikia Ni sijui ni wa country gani. Yana move Christmas to October. Ako na plan zingine na deck. So
I think ni raia Venezuela ama ilikuwa.
ni Venezuela.
Cheki kitu kama hiyo.
Yeah, so if yeah, unaweza pata mtu alifanya hivyo back in the days and since hakukuwa na watu kukeep records nini, ikaishia hivyo.
Mm. Yeah.
Pata watu wanaanza tu kucount from there now.
Mm. Lakini Krisi, hapa Afrika vile tumeamini Yesu, Krisi haiwezi guzwa.
Vitu zingine zote zinapotea.
Haya huwezi guza Krisi. Tunaamini Yesu jo.
Na hii ni watu wamejua Yesu for less than how many years?
Watu wanaweza andamana jo. What?
Like what? 200 years.
Lakini still, but when all is said and done, jo, tuko lucky in the times we are living in,
Mm?
Mm.
because tukitake it just back kidogo, kunga zile siku jo the servants of the king kuna dedi na king jo.
Mm.
Mm.
Ilikuwaga mbaya jo.
Mm.
Yeah.
Wapata jo king ameamua jo kutafuta kaswende jo. Acheki jo kadem.
Hapa jo Egypt, hapa jo Egypt na Sudan, pia
Yeah.
Mm.
Sudan.
Kadem kako na syphilis. Unajua syphilis fanyaga una chizi jo.
Mm. Mm.
Mm.
Acheki jo kanaingia kwa bedroom ya king. Tafadhali.
Mm.
Tafadhali.
Bila ngodha.
Tafadhali achana yeye. King anaitandika, ana chizi na dedi. Nyinyi mnadedishwa na yeye. Ati mnaenda kusavira yeye in the
Ay, ay.
But in the
afterlife.
Ay.
afterlife, jo.
Ilikuwa gotiaji jo.
Mm.
Na ilikuwa
Yeah.
Mm.
the whole palace.
Oh shit.
Mm.
Yeah.
Mnadedishwa wote mnaenda kuiserve in the afterlife jo.
Mm.
Ah.
I need workers wake.
Ah, na ukiepa kama hakuna cha kuepa.
Hakuna kuhepa jo.
Ai.
Ah.
Sio nakujua.
Utahepa wapi?
Ha? Ah, you guy, kama siku yangu ijafika, you guy nawaambia tu live jo.
Hiyo siku ungehepa wapi?
Sikuwa nataka hii kazi, nililazimishwa eh. You guy nangoa.
I think kulikuwa na hiyo na kuna pia king. I think bado ilikuwa China. China ilikuwa serious.
Mm.
Kuna ilikuwa inakataga wase jo nuts.
Mm.
Yeah, nyi wote jo ni the Unsullied. Nyi wote jo ni ma
Ina grey worm.
Ni grey.
nyi wote ni ma grey worm jo.
My grey worm.
Mmetandikwa so mwezi za.
Mm.
Mko tu hapo tu, kazi yenu ni kusavira.
Ay, ay, ay.
Ukiangalia human history,
Mm.
Mm.
naonaga we live in such like there's so much violence in the world and all that bullshit,
Mm.
Mm.
but tuna live in good times. So I
Mm.
Yeah.
try to imagine kukuja before science na kukuja the medieval time kabisa, ile mko
Yeah.
Yeah.
Medieval time.
mnakosana na raya
Mm.
Mm.
saa 8 tupatane pale.
Amen. Shaka.
Yole kuja na daga raya inakudedisha, au
Sha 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 sha. Eh.
Eh.
unapata ni kaa place kama Papua Guinea
Mm.
Mm.
na kudedisha inakuha for supper.
Alafu ina
Hey, damn.
because actually back in the days mimi ingekuwa either mimi ama sis moja yetu lazima ange coexist, because sasa kwetu kwa Sapere back in the days
Ay, ay, ay. Mm.
Mm. Twins.
twins in a
Yeah.
Bad luck, eh?
Mm.
the freak of nature, like watu wawili, kumaanisha ati hakuna vile unaweza zaliwa na competitor wako,
Mm. Mm.
Oh.
so you must ulikuwa unazaliwa to conquer it alone.
Oh, 'cause chances of survival zilikuwa low.
So yes, so wewe kwani umezaliwa na
So anasema mkiwa wawili.
Mm.
competitor wako, so maybe huyu wa pili ndio maybe wana na X
Mm. Mm.
Oh.
out.
Wanamalizia.
Yes,
Mm.
Oh.
na ilikuwa crude ways, kalikuwa kana tupo kwa fisi jo
Mm.
Okay. But sasa ina
Mm.
huko kwa, huh?
make sense. Yeah, Zach, ina make sense. Jo, vile Trump alikuwa anasema they execute the baby.
They execute the baby. They execute the baby.
Yeah, ilikuwa wasapere fulani wako Boston jo. Wako
Execute the baby.
Oh, ni serious.
ni twin.
Ni serious. Juu nakumbuka kuna ndauo fulani alikuwa ananiambia ati back in the days
Mm.
Hmm.
mandauo ukiwa msik ulikuwa unafungwa na kamba alafu unajua kwa forest.
Mm. Mm.
So kuna
Ukisurvive, eh?
raia zikiwa na kamba ivurutwi zinajua ushaenda.
Mm.
Mm.
Juu ukiwa hai ulikuwa unakavuruta you guy.
Mm.
Mm.
Sasa unategemea tu God akusave.
Yeah.
God asipokusave una dedi.
Mm.
Mm.
Oh.
Mm.
Oh, but hata vile mmebonga hivyo jo imenikumbusha jo.
Mm.
Mliona hii medieval, sijui kama niliwatag jo, ile medieval punishment jo.
Mm.
Mlicheki ile iko India jo.
Mm. Zi.
Mm.
Kuna raha ilishikwa India ikiiba jo.
Mm.
Mm.
Ikavuliwa suruali jo.
Mm.
Nini imejaa India?
Mm.
Nini imejaa India jo?
Ng'ombe.
Sini shonde.
Zak unajua?
Sure.
Zi.
Mm.
Nini tena imejaa? Ni nini ufanyaga wa India na shonde vizuri?
Pilipili.
Jo.
Mm.
Raha ilipanuliwa rasa ikamwagiwa Hakucheki video.
Ah, nilicheki.
Nilicheki. Mi
Now that you mention,
Inawika.
nilidisturb, sikuweka audio. That was disturbing.
Yeah, jo.
I saw it, I was like, okay, fuck, what is this?
But ilifanya nikafikiria instead of mob justice.
Mm.
Mm.
Unajua mnashindwa like si lazima tuue yeye, lakini tunaweza mfuza.
Mm. Hey, hey.
Ikanashikwa.
Eh?
Mm.
Hapo watu wanachukua hii pilipili ya Afrika.
Nimesiagwa.
Eh.
Mm.
Inani hapo inaanza kuboiliwa tu iko hapo. Ina pop nini?
Sasa.
Hapo unaanza kuuliza maswali. Mtaweka kama maji bado iko moto. Unaambiwa hapana, tuweki kama maji iko moto.
Ay, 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 ay.
Itaenda juu na ikuwe baridi.
Ay, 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 ay.
Ikuwe baridi vizuri.
Wow.
Eh.
Ay, hiyo ni uchungu
Raiko na iko pilipili kwa rasa jo.
Shit.
you guy. Hiyo ni uchungu.
Hiyo ni uchungu kabisa.
But gani was ngumi ama hiyo? If you had to make a choice.
Ngumi.
Afadhali, eh?
You guy afadhali ngumi.
Ngumi ni za dedi.
Afadhali pilipili kwa rasa.
Pilipili kwa rasa sifiki utadedi.
Ah, zi, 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 zi.
Yeah, hiyo ni mwasho tu.
Itakuwa excruciating.
You guy, lakini unajua kanaweza kosa kutoka jo kama kwa large intestines. You guy kaanza tu kukuwasha.
Ni kuniwasha tu.
Unajua
Huko ndani.
Unajua
Ukiwa ndani.
Unajua kuna ukiwa
Eh, jo.
Si, but ikiwa ndani ni za kunini? Si nyi ukula, nani ukula pilipili? Unakula pilipili?
Hebu kula pilipili.
Mimi na hiyo raha yani.
Pia ukuni. So unataka kuniambia ukikula mtu isikia ndani? Si mtu isikia tu time inaingia. Ikiwa kwa esophagus.
Ikitoka. Unajua si kwa rasa.
Unaisikianga hapo na kwa rasa.
Eh.
Kwa rasa lazima
You guy inawasha.
Alafu si unajua si ukula na si unajua si ukula pilipili.
Ni hapa ni mdomo
Hizi vitu si ukula si pilipili. Wacha tusidanganyane. Hizi si pilipili. Kuna pilipili.
Ya Wahindi ile chili.
Yeah, Wahindi. Kusema Wahindi wajeza kwa poa, mnatafuta ile raya. Mnatafuta ile raya Mwarabu ya run. Na itaka Muhindi kana kama kana mwagia alafu kana mwa run.
Run.
Go unaenda pale. Alafu kitu fani, I think nime make mistake jo. Haikuwa inamwagwa tu. Kulikuwa na raya.
Yeah, Kakijiti na
Kakijiti. Kamepakwa jo. Si ndio kaingie ndani ndio kadina wewe. After hapo mimi unanijuaga juu. Unaniona tu the next Sunday. Niko Yesu Kristo. Pale ulinitoa. Wewe tu ndio unajua. Wacha Yesu aitwe Bwana. Ilikuwa serious.
Ai, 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 lakini Wahindi pia nao ni serious.
Lejo. Kuna punishment huko nje.
Ah, hiyo ni serious.
Just every time unafikiriaga the medieval imeisha, unabaki umeonyeshwa zi. But sasa wacha turudi maside za states from India to America. Kuna the Super Bowl. Super Bowl inakamwen. Siko nafikiri ishapita.
9th of February. Is it 9th or 19th of February?
Ina announce kwa mapema hivi? Oh, sikuwa najua ndio kupiga tizi.
Either 9th or 19th of February.
Yeah.
2025, yeah.
Oh, so washaanza washa announce like the next performer ni anaitwa nani jo? Ni Kendrick Lamar.
King Ken.
Alafu watu wamejam sana vile si Lil Wayne mpaka kadem kanaitwa nani kaliongea mbaya jo, Nicki Minaj.
Nicki Minaj. Nicki aliongea mbaya.
Nicki.
Kamekuwa kakilose her shit jo, jo history yote.
Young
Nicki Minaj.
So of course the biggest NFL guy tunajua ni Rapture. So what are your feelings you guy? Tunakujuaga.
You guy Lil Wayne apatiwe chance perform, you guy.
Si tunabonga juu ya NFL. Achana. Timu yako ya NFL ni gani?
Eh? You guy Miami Heat, you guy.
Timu yako NFL. Oh shit. Aje vile ile imesema. Don't me notice. Pia mi siwezi mention mob.
Eh?
Okay, najua New York ni Jets na Giants ama?
Giants, yeah.
Jets pia ziko.
Yeah.
Alafu najua Dallas Cowboys, najua
Sasa hizo ni football.
Kansas City
Kansas City Chiefs.
Hizo ni football now.
Alafu
Na hiyo Chiefs imechangewa jina, right? Yeah, because watu walikuwa wanazusha hiyo jina ya Chiefs. It's because nini hiyo nini yake si ni uaganika ako ka Native American kama iko hapo.
Oh.
So ikachangiwa. So I'm not sure what they changed it to. That's your opportunity to hit the comments.
Na hiyo Brady, Brady ni Brady anacheza
Alikuwa anachezea New England Patriots.
Tom Brady.
Patriots, yeah.
Patriots.
Okay, najua kadhaa. So hii guy wacha tupatie chance ingine.
LA Rams.
Acha. Yeah, ile Rams. Hii guy ingine.
Hiyo ilikuwa ya baki.
Wacha nichukue tu hiyo Jets juu ni ndege hiyo guy.
Ile Oh, no, hiyo ingine ilikuwa ni baseball.
Naweza fika huko hivyo.
Oh. Kulikuwa na ile kitambo in the 90s juu ya hip hop kwa tunavaa hizo kofia za ya Red Sox.
Red Sox.
Oh, baseball naye najua.
White Sox.
But sasa you guy wacha tupatie chance ingine.
Baseball najua.
A player moja wa NFL.
Ah, si mtoi wa Bob, you guy.
Hata retired, hata retired.
Mtoi wa Bob, you guy. Mtoi wa Bob Marley, you guy.
Bob mgani? Mgani?
Si yule alikuwa anacheza hiyo game.
Mgani?
Ule anaitwa Rohan Marley, you guy.
Rohan Marley alichezaga
You guy, jo, alikuwa pro.
Yeah.
NFL?
Si ndio?
Acha zako.
You guy, jo, retired, jo.
Hiyo nikisikia.
You guy hata ameitwa.
Hiyo itakuwa I was 2 days old. Rohan Marley NFL.
You guy ameitwa juzi kupresent sijui nini kwa uwanja, you guy.
Hiyo ni story. Hiyo ni story.
You guy.
That's a hard question, man.
You guy Rastaman.
Jo, to your brain, dude.
Rastaman news.
Za nini? Hakuna place yote ya NFL hapa. Which Marley played in the NFL? Nico Marley. Aya, kuna si Rohan, ni Nico Marley. Shit, sikuwa najua jo. Hey, Washington Commanders.
Guy wako.
What the fuck are Washington Commanders?
Hao
Oh, ni
You guy, Bob aliacha.
ni League 2.
minor league, you guy.
League 2.
You guy, Bob aliacha mbegu kwa kila game, you guy.
Yeah, jo. Bob. Yeah, Nico Marley. Kuna Washington Commanders hii ni NFL kweli ama hii ni NCAA?
Okay, hatujui jo watu wa wetu hatuko tunajua. But vitu kadhaa.
Kuna hizo vitu zingine zote mnajifanyaga wenyewe ni wajuaji.
Tuambieni.
For the first time we are giving you permission.
Yeah,
Wachunguze mtu wa Bob Marley hapo.
Nani alikagusa pia?
Na ira apart from the goat, nani tena unajua NFL jo?
Nani? O.J. Simpson.
Oh shit.
Oh, O.J.
Okay.
Simpson, yeah.
Because you are a killer pia wewe.
Ai.
Una bring the juice.
Yeah.
Ay, OJ alidedi ama?
O.J. alidedi.
Oh shit.
This year.
Mtoi wa Beckham.
This year,
Ule ni football kabisa.
Football.
Yeah. Ni real football. See this American bullshit.
No, kuna mtoi wa Beckham anacheza iko nini?
This American bullshit. Okay. Unajua hii ni poa kukatia. Unajua kosagi wa Kenya. Na inawatch iko nini na imeishi States mpaka iko ni American. Kisikia tu, inaitanga futa soka.
Ajuishie. Kuna raya fulani micheki time ya Super Bowl jo. Na raya zikitembea tao na jazi za nini?
Wapa Kenya?
Jazi za nini American football. You get I've tried
Not tutoa
Odell.
watching it. Eh?
Odell Junior si ni American?
Odell Beckham. Wewe acha zako. That's a nigga. Nigga. Odell Beckham jo ni nigga jo. Hujui ni msanii mmoja wetu jo. Afanani hata na ile raya.
Oh, ni majina
Mimi najuanga tu msee ushika ball alafu anakimbia na asishikwe.
Oh, mimi nafikiri ni mtoi wa
Hivyo tu.
Yaani
Anything else mimi sijui.
kuna raya imekuwa ikiargue itakuwa the next GOAT, Inaitwa Patrick Mahomes.
Mahomes.
Yeah, hiyo ndio so that's the best najua.
Kuna boyfriend wa nani wa huyu Taylor Swift.
So
Oh, wa Kansas, eh?
Yeah, ka white boy fulani.
Ka white boy fulani.
Majuzi kuna msa alimake headlines kuitwa Tyreek Hill ama?
Tyreek Hill.
Alibaki amestopishwa na makarao alafu akadu hiyo mistake ya kuagi. Alirudisha window juu. Oh boy alirisk jo. Alafu jo ilikuwa makarao jo ma immigrant. Jo za kutoka Mexico. Ziko na ile accent ya Mexico jo.
Hiyo story imeenda imekuwa big by the way 'cause, hey,
But yeah, pia alirisk jo. Kuzile raya vile wakatrigger happy jo.
Yeah, hiyo ilikuwa risk, but watu wale wana argue for him wanasema at what point do we start getting treated like humans and not have to fear for our lives every time, especially when they know exactly what is happening.
Yeah, Yeah.
Unajua walikuwa wanatumia special, what you call it, hiyo barabara kwa anatumia haikuwa ya kawaida. Ni barabara ya players and officials wa NFL wanafaa kutumia Time ya games, because you don't want to be late if there's traffic.
Time ya games.
So he was 10 miles past limit.
Shit.
At least mstopishe, mwambie, ulikuwa unakimbia kiasi nini nini. Don't be an asshole. But the fact that he's driving a super expensive car, they know who he is, they want to show him now you're still a nigga.
Yeah. Nigga, nigga.
So, yeah, so
Okay. Shit, sikuwa najua nini.
Also, game ikikushika hapa Mombasa Road ni hivyo tu.
'Cause
Hapa Kenya.
Ati you are player.
Huko sports waga imeshika design, eh? Unajua on Sunday time ya game at least even uko nachanuliwa. Think akina Okena ndo aliniambia hivi, hata msanii anaitwa nani Brayo. Kwa niambia go on Sunday kupata parking ni hard kabisa. So you have to pay for parking, eh? Unajua vile sujuaga parking ni free. 'Cause games ujaa. So parking lazima uilipie jo. Capitalism at its best. Inakuonyesha vile how many missed opportunities ziko Africa. Like sisi on Sunday hakuna economy iko dead. Unajua hivyo?
Yep.
Iko dead.
Yeah, except moja ile Sundays, but yeah.
Iko dead. Yeah. Yeah, apart from hiyo.
Hiyo.
Ile ina take away from the economy.
Yeah.
Ile Orenzo lazima atoke.
Yeah, na take away from the economy.
Yeah, ile ina take away inafanya wasona nini. Inakuonyesha hizo countries like they have. Alafu sasa kitu nikatsia ni wase endaga majuu na inaenda kwa Mkenya yote kwa majuu. Kwa unasema majuu jo, kikuja Kenya kudo politics be different bana. Mnaanza kutuudhi. Mcheki huyu mother anaitwa Susan Kihika jo.
You graduate you can.
Susan Kihika.
Alikuwa US jo. I think alienda kulaunch nini ya mabati. Nini ilikuwa na launch? Stage ya mabati jo.
Actually before that ungeniambia hata alistep in ashaikanyanga Nairobi before politics ningezusha.
Stage.
So jo Martha, Buddha alikuwa kila
Buddha alikuwa ule Kihika, ule alikuwa
Oh, that's the father.
Alikuwa anachoma picha kabisa.
Kihika Kimani.
Yeah.
Ule alikuwa ajui kuongea na ajui kizungu. Alikuwa anachoma you guy.
Yeah.
Na mate pia kwa na control ya mate.
Alikuwa na drop mamate mbaya.
No.
Pa, pa,
Udem
But na nini Kihiki?
pa, pa.
alisomea US. Sikia. Alisomea US.
Eh.
Nikibonga juu ya stage, maybe mwenyewe mnafikiri ni ya music performance. Stage. Hizi stage za kungoja ma3 ya mabati.
Ya basi.
Alienda kuilaunch.
Shit.
Udem alisomea US. Kuna a certain level of bullshit ile nimekubali from SAKAJA, Teams University.
He's a team player.
Lakini ulipanda ndege ukafika country ukaona where systems work.
Vile vitu zina work.
Alafu unarudi na hiyo ujinga tu. Kuna nini? Sojoga huyu nani? Maicha?
Yeah.
Maina. Maina alinipelekaga Dallas. Ilo ni Dallas Cowboy Stadium. Imetengenezwa na $2 billion. Unaingia hivi jo. Si tunapotezaga how many? 5 billion per year to corruption. Hizo ni stadiums ngapi? Unacheki like at some point hii country lazima ichange.
As we talk, we don't even know how Talanta Stadium is faring. Hatujui.
Hata kaa hapa kaja kaa hapa.
Hatujui Up?
Siku kulikuwa na app.
Yeah, Talanta hela. But hako sikaliendana na nini?
So Unajua Ruto akilaunch hakukuwa na app jo. Na alisema, you can go to the app, you guy una Google hakuna app jo. Na raia kwa TV nasema kuna app jo. Makara ya I think ya app ilikula tu hiyo do.
Unajua nyinyi mnasahau jo. Maybe app ilikuwa kwa computer ya nani? Ilikuwa kwa laptop ya babu.
Ah, yeah, maybe, yeah.
You guy unajua ilikuwa aibu because walikuwa wamekaa State House. The app is running. You guys are just sit ko, oh, si ni watu wa ma-app, una ka search jo.
Then, oh, so,
Hakuna talanta na hakuna hela.
I think that's what we discover nini. I know what happened. Hiyo hapo ilikuwa. Tuseme Ruto aliingia ndani kwa ofisi akapata babu ako kwa Soyo. Akamuuliza hii ni app ya nini? Akamwambia hii ni app ya stadium. So wewe ukienda ku Google ukapata Soyo.
Soyo. Yeah, ila ya Soyo hiyo.
Ukaenda hapo huko.
Mimi naomba app lakini
Unajua hii Soyo yako unajua sijai kuwa hata curious jo kuitafuta kaa iko kwa App Store. Iko kwa App Store ama ni local?
You guy iko kwa App Store. Hapo na mahali wanaume wanapewa words, you guy. Unaingia tu hivi, hello handsome, hey, you guy. Hey, you guy, I'm okay. You don't have to say it.
Haya, nacheki jo Soyo live chat app. Niyo, ni.
Ndio hiyo Soyo, you guy.
Yeah.
Yeah.
So
Okay.
Ona hii raya.
I mean,
Ona this raya.
nimeenda nimesearch Soyo, nikapata explore the galaxy of friendship with Soyo. Then it gets welcome to Soyo, your passport to an interstellar social experience.
Nasty. Okay. Interstellar ni infinite, eh?
Yes.
Shit.
Skia, you're not just making friends but embarking on a cosmic adventure.
Sorry.
Guys.
You
Cosmic, you guy.
No wonder ira yao kujaga
guy.
You guy, you number, you'll be blown away.
hapa jo. Yeah, jo.
Inakuwaga app fiti kwa wanaume, you guy. Because unajua hizi zingine za Tinder lazima uambie, hey, baby you are beautiful. Hii hakuna hizo, you guy. Hii au ndo wanakuambia, hey, what do you want? Naambia, do you know how to cook? Ah, okay. Just look for another guy. I'm busy. Hivyo.
Oh. Miko nafikiri what do you want? Vagina. Like, ira inasema.
That's what I'm here.
Kuna wale wa vagina pia. Kuna wale wanakuambia wanaweza tokea.
But me to
Lakini hizo si nilikwambia fair iliendaga. Si story ya nini? Si nilikwambia nilibaki you guy jo, nimembao jo kwa nyumba.
In a cosmic adventure.
You guy naja watu hiyo walikuwa washindwa nini mbaya na mbuyu jo, nilifanya wakakula 7, washindwa mbona leo tunakula 7.
unangoja cosmic adventure.
You guy by 6:15 nilikuwa nakoroga ugali jo. Naambia leo lazima tukule mapema. Unajua siku kama leo ni siku ya kula mapema. Na zinaniangalia siku hii haya. Alafu nikatulia na kashoti you guy. Kumbe fare ishaenda.
Yeah. But hiyo mi bado na go back to your cosmic adventure. So unajua the soundtrack ile lazima uweke. Ile time una make love. I saw the sun, the moon, the mountain, the rivers. I saw heaven and I'm making love to you. Unakumbukaga hiyo jo? Yeah, jo. So but you guy, we hope one day tutatoka Soyo. Yeah. So story gani? I think the last story tunaenda kubonga juu yake ni story na turudi back to SAKAJA. SAKAJA alibaki amenunua a new mace, na hii mace ilinunua 33 million, najua. So mnafilaje juu hii story jo?
Welcome back, welcome back, welcome back.
Si ndio?
Cinemes.
Yeah.
Yeah.
33 million.
33 million.
Yeah.
Sa hiyo Kenya, Nairobi kuna fire trucks enough.
Hii ni ya MCA.
I doubt.
Najua.
Is he?
The last time uliona fire hydrant na hizo fire hydrant ziko na maji. Acheki.
Hizo vitu hata hizo nuts hazifungulikangi.
Like hata watu wengi wajui fire
Ah.
Kuna place hata tao usiku haziko lit.
hydrant ni nini.
Lights haziko lit.
Ronald Ngala.
Tom Mboya you guy. Ukifika kwanza hiyo area nini? Area fire brigade. Hapo unaweza kuwa marked cho.
Ni serious. And then hiyo kitu waitoe tao. Because hapo mahali inakuaga ni mahali kuna kuanga na traffic. So unapataga kila saa kuna jam hapo.
Yeah.
So kunaweza kuwa kuna chomeka and then hiyo gari.
Okay.
Yeah, nakumbuka kuna siku Serena ilikuwa inachomeka mazee.
Oh, ikalemewa kutoka hapo hivyo.
Yeah, magari zilishindwa kutoka hapo hivyo kuja Serena.
Juu madondoga wanaongea mbaya, hawaisongeagi. Ninapiga tu hiyo kingora wiu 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 juu kuna mpaka mahoka hapo nje ya hiyo fire station.
Yeah.
You guy mother ameweka nyanya kwa, pitieni huko nyuma. You guy anabonga tu mbaya. Anabonga tu mbaya.
But ni sad.
Alafu siku hizi nikiangalia naona I think kuna
Nani alijenga chuo na how much?
40, 47 million.
Nani? Okoth.
Kenneth Okoth. Na ilikuwa na kila kitu hiyo chuo.
Kenneth Okoth. So hii mess, okay, let's get back to this mess.
Nacheki.
Ni ya kazi gani?
Ni symbol tu. It's just a symbol of authority na vitu kama hizo.
Senior authority. Senior authority.
Ni kitu fulani. Kuna story Dufla alitupatia hapo. Na kuna story ya Dufla ya vile Waturkana I think wana poison arrows. Kwa kitu kama hiyo.
Yeah.
Alafu wanazi like wewe ni governor wa Africa. Kwa kitu kiaro fulani kile kispia kiko na poison hapa. Opponent unamguzisha tu kwa rasa kidogo anaenda kudedi mbele.
Like
Like we don't need to spend 33 million. Spend 33 million uanzishe SAKAJA dispensary. Unacheki? Kitu yani do something. Say mshindagwa nao, but I guess it is what it is. Unajua.
So na hiyo ingine mzee ilienda wapi?
Country. I think I don't know. I think waliamua tu kureplace.
Maybe kwa keja replaced. So hiyo mzee labda iko kwa keja ya SAKAJA.
Yeah, hizi raia kaga tu chini.
You'll be amazed you.
Kaga tu chini. Yes. Kaga chini tu zinaanza kufikiria ziko like, where can we spend money on?
Where do we
Naangalia juu, acheki kama mosquito kako trapped kwa light. Go, we need to change these lights. Like, Alafu unajua bei ya lights ni nini? Thao, ongeza zero ingine inakuwa 10K. Unajua inakuwa ni hivyo na ni taxpayers money. Alafu zinakuja huku nje nataka hiyo, alafu Wakenya pia washazoea kuita mafala mheshimiwa. So you can never get it away from them.
Mwizi wa miwa kwangu, fuck off.
Yeah.
Mwizi wa miwa.
So that's the shit we have to deal with.
Shit.
So at least nyi furahini, nyinyi Nairobi residents, there's a new mess.
Where?
Oh, huu ni wa mlima.
Oh, Kiambu.
Where?
Yeah, Kiambu jo.
Huu ni wa mlima.
Okay.
Oh.
Okay, you have.
Kosa nini? Hii anatukukuuliza jo.
Yeah.
Ile fisi tulibonga juu yake. Ama ni hii ilikuwa inakustress?
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.